Mchezo kati ya KVZ na Yanga umemalizika na hatimaye mchezo umemalizika kwa sare tasa ya bila magoli. Na hapa tuko na walimu wa timu zote mbili. Tutaanza kwa mwalimu wa KVZ, karibu sana. Mchezo umemaliza na umepata sare na Yanga. Mchezo kwa ujumla wake ulikuwaje leo? Karibu sana mwalimu.
Okay, asante.
Tueleze mchezo ulivyokuwa mpaka kumalizika kwake na hatimaye mmeondoka na sare kwa maana alama moja pia. Karibu sana.
Kwanza nashukuru sana na napongeza wachezaji wangu kucheza kwa discipline muda wote, hasa pale ambapo hatumiliki mpira sisi. Lakini lengine tulikuwa tuna utulivu wa hali ya juu hasa tunapocheza kwenye zoni yetu. Kitu kingine ambacho kimetusaidia kwa control wenzetu tuliocheza nao ni kwamba tulijaribu kupunguza eneo la kukimbia kwa sababu Yanga wanakimbia sana. Kwa hiyo tulikuwa hatukuruhusu eneo la nyuma yetu liwe kubwa, tumelifanya liwe dogo wasipate kwenda ule mwendo ambao umezoea kwenda. Na nimesema jana awali kwamba moja kati ya timu ambayo naiangalia sana kuliko timu yote Tanzania ni Yanga. Kwa hiyo nilikuwa najua jinsi gani wanapokuja kucheza. Na nafikiri hilo nidhamu ilikuwa imeongezeka hasa pale hatuna mpira, lakini pia tunaposhambulia tulikuwa tunafanya mashambulizi ya kushtukiza.
Asante mwalimu. Maswali kwenu wanahabari? Naam, karibu.
Mwalimu, timu yako ilikuwa inacheza vizuri sana kuanzia chini kwenda mpaka katikati, lakini walau nafasi zilikuwa zinatengenezwa, washambuliaji walikuwa hawako makini katika kuzitumia. Nadhani changamoto ilikuwa ni nini kwa timu yako?
Labda tuseme joto la mechi yenyewe, unajua wachezaji wengine ndio kwanza wanacheza na Yanga tuseme, lakini mimi kama mwalimu nasema hiyo ni changamoto na naichukua kwenda kuifanyia kazi. Ni kweli kuna utulivu umekosekana, lakini watoto wangu ni wadogo sana, hasa yule ambaye nimemfanyia sabu yuko chini ya miaka 18. Kwa hiyo kidogo umri na exposure ya mechi yenyewe na ukubwa wa mechi nao pia ni changamoto.
Swali jingine? Sawa, bila shaka kuna swali mwalimu, asante na shukrani.
Manasik Hajj wal Umra, taasisi bora ya kusafirisha mahujaji kwenda Maka na Madina kwa ajili ya ibada ya haji na umra. Manasik inawapa huduma za kipekee na zilizo bora kwa kila mwenye uhitaji wa kwenda haji na umra. Dola 5800 tu zinatosha kupata huduma zote za haji, kwa maana ya usafiri ukiwa Maka na Madina, hoteli iliyo bora, ihram kwa wanaume na jilbab kwa wanawake, chakula, mahema na mnyama wa kuchinja. Gharama za kuijiwa ni dola 2000 tu. Mwisho wa kujiandikisha ni Shabani 15, 1445 au tarehe 25 Februari 2024. Na pia kuna mashekh wenye uzoefu wa hali ya juu waliokwenda hija zaidi ya mara moja. Kwa mawasiliano zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @ManasikHajj wal Umra, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 88 44 47 au 0742 88 83 33. Manasik Hajj wal Umra, haji bora kwa kila Mtanzania.